Katika eneo la Kaptembwa Nakuru Magharibi zimehama kwao baada ya nyumba wanazoishi kupata nyufa na zingine kusombwa na maji kufuatia mvua kubwa iliyonyesha Jumatano. Wakazi hao wanahofia usalama wa watoto wao shuleni kufuatia tangazo la rais la shule kufunguliwa Jumatatu. Wakazi hapo pia wana wasiwasi na shimo lililotokea baada ya mfumo wa maji unaopitia kando kando ya nyumba zao kufurika. Mashimo pia yakionekana katika maeneo ya Ngata, Gilgil na Kiamunyi.
Maji ilitokea Kiamunyi ikakuja ikatubeba hapa. Vyombo zangu zilienda, hata sina hata ini sahi.
Hiyo maji ilikuwa inaingia stage 140. Akakuja kataifatia ipitie nyuma ya hizi nyumba. Na kitu ikafanya hakuchimba vizuri mtaro, ikafikisha hapa. So hiyo maji yote ilikuwa inaishia kwa shimo tu hapa, shimo ya kwa hii namba 9 chini. Na hakuna mahali maji ilienda, chini tu.
Mvua ilianza kunyesha saa 7 ikaisha saa 10, saa 10 ndio nyumba zetu zilianza kubomoka. Sasa tukatafuta, tukaenda church nyingine hapo tukalala. Sasa ndio tumekuja asubuhi tumeanza kuhama.